Haya, turuke mara ya mwisho, wakati mtumishi wa Bwana, pasta na mwinjilisti wa Bwana akipanda madhabahuni, tunamkaribisha kwa mbwembwe, kwa shangwe, kwa vaibu la Yesu. Ruka, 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 ruka we, ruka kwa Yesu, ruka kwa Yesu we, ruka kwa Yesu we, ruka kwa Yesu we. Unaruka wapi wewe? Sisi, sisi, sisi. Ayayayayaya, wengine wanaruka majoka, sisi tunakanyaga, sisi tunakanyaga, kanyaga, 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 kanyaga uchawi, kanyaga, kanyaga mapepo, kanyaga, kanyaga uchawi huo, kanyaga majini hayo, kanyaga mashetani hayo, kanyaga, kanyaga, kanyaga we, kanyaga, kanyaga, kanyaga. Haya, mshike mwenzako. Haya, tuanze, mwambie twende. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Hey.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Hey. Oh. Oh, mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Hey.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Oh, nimeokoka, twende. Naenda Kanaani, hey, naenda Kanaani, hey, naenda Kanaani, hey, naenda mwenzenu, naenda, hey, naenda mweze, dunia inachosha.
Naenda Kanaani. Naenda Kanaani. Naenda Kanaani. Naenda Kanaani. Naenda Kanaani. Naenda Kanaani.
Haye, sitaki waganga tena, matapeli, naenda. Haya, ruka! Haya, ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ruka kwa Yesu. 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 Haya, ya, ya, ya. Ya. Ya, ya, ya. Haya, ina. Shangilia Yesu. Haya, ya, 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 ya. Haya, ya, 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 ya.
Leo naomba twende kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 hadi ule wa 11. Wafilipi sura ya 2 mstari ule wa 6 hadi ule wa 11. Hiki nacho ni miongoni mwa vitabu ninavyovipenda na nitakwambia kwa nini nakipenda. Kuna vitabu ambavyo huwa vinanishawishi, napenda kuvisoma kila wakati, napenda kuvirudia kila wakati, napenda kusoma na kusoma na kusoma kwa sababu vina mambo ambayo yananivutia na ninayapenda. Sasa kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari ule wa 6 hadi ule wa 11. Kama uko pamoja na mimi, punga mkono wako namna hii. Biblia inasema maneno haya: ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Na kila ulimi ukiri Ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Funika macho yako. Bwana Yesu, ni siku ya nne. Hili koo wewe ndio uliyenipa, sauti wewe ndio uliyenipa. Ninaomba simama nami tena kwa siku hii ya nne. Uweza wako na nguvu zako, mamlaka yako na utukufu wako ukatembee katika viwanja hivi. Makutano tuseme amen. Ni kitabu cha Wafilipi nimekisoma. Kitabu cha Wafilipi ni miongoni mwa vitabu ambavyo Mtume Paulo anaviandika. Tunafahamu ya kwamba Paulo kabla ya kuokoka alikuwa ni mtu mbaya sana, lakini Yesu Kristo hata wale wabaya anawapenda. Katika jitihada za Paulo kuendelea kulitesa kanisa, katika harakati za Paulo kuendelea kulisumbua kanisa, Yesu akakutana naye. Paulo akawa mhubiri wa Injili. Ndani ya kuhubiri Injili, Paulo anaviandika vitabu 13, anaandika barua 13. Katika barua 13 mojawapo ndio hii niliyosoma jioni ya leo, kitabu cha Wafilipi, waraka wa Wafilipi. Nilikwambia toka mwanzo ni miongoni mwa vitabu ambavyo ninavipenda sana. Waraka au barua za Paulo zimejigawa kwenye makundi makubwa manne. Ziko barua ambazo Paulo yeye anaziandika zikiwa zimejikita kwenye masuala ya wokovu. Ziko barua ambazo Paulo anaandika zikiwa zimejikita kwa wachungaji peke yao na makanisa. Ziko barua ambazo Paulo anaziandika zikiwa zinazungumza juu ya imani, zikiwa zinazungumza juu ya imani. Ziko barua za Paulo ambazo zimejikita zikiwa zinazungumza mambo ya siku za mwisho. Lakini nyaraka hizi, waraka huu niliousoma, ukiwepo waraka wa Wafilipi, ukiwepo waraka wa Waefeso, ukiwepo waraka wa Wakolosai, ukiwepo waraka wa Filemoni, hizi ni nyaraka maalumu, hizi ni barua maalumu, na nataka nihubiri kwako leo. Hizi ni nyaraka zinazozungumza habari za Yesu. Hizi ni nyaraka zinazozungumza habari za Kristo. Hizi ni nyaraka zinazoeleza ukuu wa Yesu Kristo. Na jioni ya leo ndio maana nikatangulia kusema ninakipenda kitabu cha Wafilipi. Mahali popote panapozungumzwa Yesu, huwa moyo wangu unafurahi, huwa moyo wangu unajisikia vizuri, huwa moyo wangu unachangamka, huwa moyo wangu unashangilia, maana hakuna habari zingine kama habari za Yesu Kristo, maana hakuna habari njema zingine kama habari za Yesu Kristo. Hata viwanja hivi tuna habari za Yesu. Sasa nisikilize, kupitia maandiko haya nina ujumbe unaosema Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Nasema Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Kuzimu lazima ijue, kuzimu lazima ijue, mbingu lazima zijue, dunia lazima ijue ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Sema amen. Sema amen. Yesu alinipata 1992 nikiwa mwenye umri wa miaka 18. Nataka nikwambie jioni ya leo, Kijana huyu mwenye miaka 18 alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni mtukutu aliyepitiliza. Lakini nataka nikwambie, alipita mzee mmoja, yule mzee sitamsahau, kwa sasa yuko mbinguni. Yule mzee akapita pale mahali ambapo nilikuwepo, akasema, kijana okoka. Nilimwangalia kwa dharau sana, lakini aliongea neno moja tu, kijana okoka, Yesu anakupenda. Mzee akaenda zake. Siku zikaendelea, akaja dada mmoja ambaye sasa ni mama mchungaji, anaitwa mama mchungaji Sote. Yule mama na yeye akasema, fulani okoka, kuna faida gani ya kutokuokoka? Nilimwangalia tu kwa dharau. Yule kijana ambaye walimu walipiga fimbo lakini hazikusaidia. Yule kijana ambaye wazazi walitandika lakini haikusaidia. Yule kijana ambaye alisemwa sana, alisemwa sana na akapendwa sana lakini bado haikusaidia. Nataka nikwambie jioni ya leo ilipofika 92, bila shuruti, yule Yesu, yule Yesu, yule Yesu. Nataka nikwambie, nilikwenda mwenyewe kuongozwa sala ya toba. Nilikwenda mwenyewe kuongoza sala ya toba. Siku ile ile naokoka. Sijajua hata sauti ya Mungu inasemaje. Sijawahi hudhuria mkutano wote kama ninavyohudhuria wewe. Sijawahi enda popote pale kwenye vitu kama hivi. Lakini siku hiyo hiyo nikasikia sauti inasema, mimi Yesu nimekuokoa na ninakutuma unihubiri. Ujumbe wako utakuwa Yesu. Ujumbe wako utakuwa Yesu. Kila utapokwenda sema Yesu. Kila utakapofika sema Yesu. Kila unapotangaza hubiri habari za Yesu. Ndiyo maana jioni ya leo nimesema Yesu Kristo ni Bwana. Huyu sio wa kawaida. Ninakumbuka wakati fulani nimetoka pale Arusha kuhubiri mkutano. Sasa ninarudi, huyu Yesu ni hatari Bwana. Huyu Yesu sio wa kumwacha. Ninarudi, niko kwenye gari. Sasa mimi huwa sipendi kukaa dirishani, napenda kukaa kwenye korido huku. Nimekaa zangu huku kwenye korido. Alafu siti inayofuata dirishani ikawa haina mtu. Tumetoka Arusha, tumekuja Boma, haina mtu. Tumefika Moshi pale mjini, hakuingia mtu. Tumekuja, tumefika Same. Tulipofika Same ndio akaingia mtu. Yule dada akaingia, alikuwa ni mdada, akaingia, na kwa sababu nina macho na mimi nilimtazama, alikuwa ni dada mrembo. Dada akaingia, ameingia hata salamu haipo. Yaani aliingia, mimi nafanya kumpisha maana niko kwenye korido ili aende dirishani. Hata salamu hakuna. Dada kapita. Basi tena ni umri wa mabinti zangu kabisa. Angeweza tu kusema tu shikamoo baba, bado ingekuwa safi. Basi hata angesema tu Kitanzania habari za sasa hivi, au akasema tu mambo kama zamani, ingekuwa sawa. Lakini dada akaingia, akakaa kwenye siti, hakuna salamu, yuko bize na simu yake tu pale. Bila kuelewa amekaa na mhubiri wa Injili. Bila kuelewa amekaa na mtu ambaye pepo zinajua ya kwamba amembeba nani. Nikakaa mimi nikaona tu nijipendekeze. Nikaona tu nijipendekeze. Unajua hata Yesu pale kisimani alianza mwenyewe kumsalimia mwanamke Msamaria. Akasema naomba maji. Nikaona nijipendekeze. Nikamwambia ujambo. Unajua alichoitikia? Alijibu kifupi tu, si jambo. Mambo yameisha. Haya, tukaanza safari. Tumeanza safari, tumeanza safari. Sidhani hata kama dakika 45 zilikuwa zimefika. Sidhani kama hata nusu saa ilikuwa imefika. Nikaona kama mtu ambaye mara akae, mara asimame. Labda anajinyosha, mara akae, mara asimame. Kuna nini anajinyosha au kuna kitu gani? He, mara anachungulia, nikaanza kushangaa. Mwanangu, mwanangu, nipeni mtoto wangu, nipeni mtoto wangu. Mwanangu chukua nyonyo, nyonya hapa. Nikasema aha, Kumbe hapa jamaa anaelewa ya kwamba kuna mhubiri. Jamaa anaelewa ya kwamba kuna mtu ambaye ana Yesu wake. Jamaa anaelewa. Nataka nikwambie, mashetani huwa yanaelewa, mapepo huwa yanaelewa, majini huwa yanaelewa, wachawi huwa wanaelewa ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Nikatulia kimya, maana najua huwezi kugusa. Nimekata tu story kidogo, lakini nikatulia kimya. Amesimama, amekaa. Na kwa sababu napenda sana kukaa siti za mbele mbele pale, kama sio namba 2 basi namba 4 hapa. Yani dereva huyu hapa, mimi niko kwa hapa. Napenda sasa tuko karibu kabisa na konda. Konda kamuona. Konda kaniambia, baba, tunaomba utusaidie, tunaomba utusaidie asije akafungua dirisha, tunaomba utusaidie asije akatoka. Nikamwambia yuko kwenye mikono salama. Yuko kwenye mikono salama. Yuko kwenye mikono salama. Yuko kwenye mikono salama. Wai, nikatulia. Nilipotulia hivi nikaanza kusikia kwa nyuma wanasema vifaa vya upako viko wapi? Vifaa vya upako viko wapi? Kumbe kuna watu wanatembea na vifaa vya upako. Nikasema upako wa namna gani? Maana upako ninaouelewa mimi ni upako wa Roho Mtakatifu ambao huwezi kuugusa, ambao huwezi kuukamata, ambao huwezi kuushika, lakini upo. Nasema upo, nasema upo, nasema upo. Hata kama ushikeke, upako upo. Hata kama ugusiki, upako upo. Nikaambia sikia, hatuhitaji visaidizi vya upako. Mhubiri huyu hajapewa injili ya maji yoyote, hajapewa injili ya mafuta yoyote, hajapewa injili ya vitambaa vyovyote. Amepewa injili ya Yesu aliye hai, ya Yesu mwenye nguvu, ya Yesu mponyaji, ya Yesu anayefungua, ya Yesu wa milele, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu Kristo aliye Bwana. Jamaa wako huko nyuma anapigiana pasi. Kama ni wacheza mpira anampa 7, anampa 6, anarudisha 9, anaenda wapi, anapeleka kule na wapi. Nikaambia hivi, nikasema hivi kwamba hatutaki abiria hawa wasumbuke, wala hatutaki dereva apate stress akatuingiza kwenye mtaro, wala hatutaki konda ahangaike hapa na kuna nini. Hapa ni kimya kimya unatoka. Hakuna cha kusema kwa jina la Yesu nguvu kubwa. Yani hapa ni kimya kimya unatoka. Nikamwambia Yesu, hii gari niliombea, hata kama ingekuwa kwenye mkataba wa kuuawa na Freemason, mhubiri aliyembeba Yesu yuko kwenye gari hii. Haiwezi kupinduka, haiwezi kuondoka, haiwezi kufanya chochote. Yuko Yesu. Kwa hiyo huwa naamini hivi, nikiingia kwenye gari, hata kama gari hiyo mmiliki ni Freemason, nikishaingia hapo ni Yesu mtupu, hakuna Freemason. Hapo ni Yesu mtupu, hapo ni Yesu mtupu. Sema amen. Alisimama mara moja tu, alisimama taa, alafu akajinyosha, akapiga miayo, akanigeukia. Aliyeingia hanisalimii, nikaona ameanza kutabasamu, manake wale wadudu wameshaondoka tayari. Aliyeingia hanisalimii. Tulianza kuongea mpaka tunafika Shekilango. Namuuliza huwa inakuwaje? Oh, inanitokeaga hivi hivi, sijui inakuwaje kuwaje. Nikamwambia kuanzia leo Yesu Kristo aliye Bwana amekufungua. Amekufungua. Amekufungua.
Huyo ndio anayesema habari zake jioni ya leo. Huyo ndiye anayesema habari zake jioni ya leo. Ni habari za Yesu Kristo aliye Bwana. Ni habari za Yesu Kristo aliye Bwana. Hana mpinzani kuzimu, hana mpinzani duniani, hana mpinzani mbinguni, hana mpinzani kona zote, hana mpinzani. Kila mahali Yesu, kila mahali Yesu, Dar es Salaam Yesu, kila mahali Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Toka nimeanza kuhubiri huwa sina injili nyingine, mimi namsema Yesu. Huyo ndio mwenye sifa. Siwezi kusema kabila langu lina sifa ya kujinyonga. Siwezi kusema ukoo wangu una matatizo mengi, wala siwezi kusema ukoo wako na wenyewe una kasoro nyingi, wala siwezi kusema utaifa wako na wenyewe una kasoro nyingi. Nina habari za Yesu Kristo asiye na kasoro. Nina habari za Yesu Kristo anayebadilisha. Nina habari za Yesu Kristo mwenye nguvu. Nina habari za Yesu Kristo asiyebadilika. Mchungaji Mateo aliwaambia hapa kwamba tuko naye pale chuoni. Sasa wengine waliposikia Kihongo ameenda chuoni wakasema, sasa umeenda kusoma nini? Si tunajua tayari ushasoma. Ni kweli nishasoma. Nisoma mdogo kabisa. Wewe unaenda kufanya nini? Mwingine akasema, au labda unataka uwe askofu. Nikamwambia come on, sijaitwa kuwa askofu, nimeitwa jambo moja tu, kuhubiri habari za Yesu aliye hai. Nikamwambia nimeenda shule ili nihubiri neno lililo hai. Ndio maana sikia, nikisimama kuhubiri huwa nataka unielewe, sio tu napiga kelele. Lazima kelele hizi kwa linalotoka hili, ukiondoka umeelewa, ushindwe mwenyewe kuokoka, ushindwe mwenyewe kuja kwa Yesu, ushindwe mwenyewe kuja kwa Yesu. Sasa Paulo yuko gerezani. Huu mmoja ya nyaraka ambazo ameandika yuko gerezani. Wakolosai aliandika yuko gerezani, Waefeso kaandika yuko gerezani, Filimoni kaandika yuko gerezani, na Wafilipi ameandika yuko gerezani. Oh, ninampenda Paulo. Akiwa gerezani Mungu anampa maono makubwa. Akiwa gerezani anamuona Yesu asiye wa kawaida. Akiwa gerezani anawatia moyo watu, ndipo anaandika anasema, sikilizeni Wafilipi, iweni na nia ile ile. Ninakata hadithi hiyo. Anasema ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu, ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Nakata hadithi hiyo. Anasema yeye mwanzo, yeye mwanzo, ambaye yeye mwanzo, ambaye yeye mwanzo. Nikamkumbuka Yohana rafiki yangu, moja ya injili ninazozipenda. Nikamkumbuka Yohana ambaye yeye alianza kwa kujinoma. Utangulizi tu. Wainjilisti wenzangu, punga mkono namna hii, punga mkono namna hii, wainjilisti wenzangu. Hey, haleluya. Wakati mwingine wainjilisti wenzangu huwa mnaniboa kweli. Yaani umempa mtu ahubiri, anasimama kwenye jukwaa kama hili, utangulizi wake anaanza na neno shetani, anaanza neno wachawi. Unashangaa, nimesimama hapa, wachawi mtakiona. Nimesimama hapa, shetani ataungua, tutamkanga kwa mafuta. Nani alikudanganya kama shetani anakaangika? Unajisumbua bure. Sikia, unaposimama anza na kumuinua aliye hai. Paulo anaanza kwa kusema ambaye yeye mwanzo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, alikuwa yu namna ya Mungu. Ndio Yohana sasa anaanza kwa utangulizi, Anajinoma kama nilikuwepo anapoandika. Anaanza kusema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Hujaelewa? Na huyo neno alikuwa Mungu bado, na huyo neno alikuwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanywa na yeye, vyote vilifanywa na yeye, vyote vilifanywa na yeye. Haleluya! Sasa Paulo anasema ambaye yeye mwanzo, anamuelezea Yesu huyo, hamuelezei baba yake mzazi, hamuelezei mama yake mzazi, hamuelezei mjomba wake, anamuelezea Yesu ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu. Maana yake nini? Yesu huyo kabla kufanyika mwanadamu alikuwa Mungu kamili. Malaika wanaelewa hilo, viumbe vyote vinaelewa hivyo, mapepo yanaelewa hivyo, ushirikina unaelewa hayo, magonjwa yanaelewa hayo, tabu ulionayo inaelewa hayo, ya kwamba alikuwa Mungu. Kama Mungu hajawahi kutenda dhambi, kama Mungu alizaliwa na bikira, kama Mungu akawaambia Wayahudi, ni nani anayenishuhudia ya kuwa nina dhambi? Kama Mungu alijua kila kitu, kama Mungu miujiza yake ilishangaza, ilishangaza. Alitembea juu ya maji, alilisha watu 5,000, alifufua waliokufa. Huyo ndio Yesu aliye hai, huyo ndio Yesu aliye hai. Alipata heshima zote, aliabudiwa sana, alitukuzwa sana, aliimbiwa sana. Akigeuka hivi malaika saruti, akigeuka namna hii malaika saruti, maserafi saruti, kila kiumbe kinasema yeye ni Bwana, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Paulo anasema akaona. Hebu sema neno hili, akaona. Wewe ambaye hujaongea sema tena, akaona. Rudia tena, akaona. Ehe. Biblia inasema, anasema akaona kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho. Mungu huyo, muumbaji huyo, anaheshimiwa huyu, anaimbiwa huyu, amefanya kila kitu huyu, yuko kila mahali huyu, anatenda yote huyu. Nilikwambia vitabu vyote vinamsema yeye. Nilikwambia mwanzo yeye ni uzao wa mwanamke. Nikakwambia Kutoka yeye ni mwana kondoo wa Pasaka. Nikakwambia mambo ya Walawi yeye ni dhabihu ya upatanisho. Nikakwambia Hesabu yeye ni mwamba uliopigwa. Nikakwambia Kumbukumbu la Torati yeye ni nabii mwaminifu. Lakini sikia, ukienda kwenye kitabu cha Yoshua unakutana yeye ndio amiri jeshi. Amemtokea Joshua akamwambia Joshua, be tuko upande wetu. Akamwambia mimi ndio mwenyewe, mimi ndio mwenyewe. Ukienda kitabu kile cha Waamuzi unakutana naye yeye ndiye mkombozi wa kimungu. Nenda Rutu unakutana naye Yesu kama mkombozi ndugu. Oh, haitatosha muda wangu, lakini sikia, aliyekuwa hajakosa chochote, aliyekuwa hajamisi chochote, aliyekuwa kila kitu yeye, aliyekuwa Alfa na Omega, aliyekuwa mwanzo na mwisho, aliyekuwako, aliyoko, atakayekuja, yeye niko ambaye niko, aliyemtokea Musa kwenye kijiti kinachowaka moto lakini hakiteketei, aliyetokea Israeli kama malaika wa Bwana, aliyetembea na Israeli kama Shekina, kama utukufu wa Mungu unaonekana kwa macho, huyo Yesu akajifanya, akaona kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho alipokuangalia wewe, akajifanya. Biblia inasema akajifanya. Sijui aliigiza, sijui alifanyaje, lakini akajifanya hana utukufu. Utukufu anao, lakini anajifanya hana utukufu. Ndio maana akaingia kwa Mariamu, akakaa tumboni we miezi 9, anajifanya hana utukufu.
Yaani Mungu ameingia kwenye tumbo la mwanadamu, anajifanya hana utukufu. Kakaa miezi 9, akachomoka Yesu, akaanza kunyonya ziwa we kama kawaida za wanadamu wengine wote. Yaani anajifanya hana utukufu. Hivi Mungu anaweza kanyonya maziwa? Anaweza kanyonya manyonyo, akanyonya maziwa, anajifanya hana utukufu. Wakaanza kumkorogea ugali, wanamlowekea na maji. Siku moja mamangu ananipa historia, anasema mwanangu, we bwana hukunitesa kabisa. Nikamwambia hebu niambie. Akasema ulikuwa wala sio wa gharama. Yaani ulipoanza kugusa ugali, ulikuwa huli ugali na mboga yoyote ya chumvi. Kinachofanyika ugali huu hapa, alafu maji haya hapa. Kwa hiyo unachukua ugali, unachopokeza kwenye maji unaweka. Yaani ndio ulikuwa unaishi namna hiyo. Ukawa unaishi namna hiyo. Nikasema hey, yaani ulikuwa huna gharama yoyote. Sasa Yesu akajifanya hana utukufu, anakula na ugali, kama ni Dodoma na mlenda, kama ni Kilimanjaro mtori, kama ni Usukumani ugali. Yaani hana utukufu. Haleluya, haleluya! Yesu Kristo ni Bwana. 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 Akajifanya hana utukufu. Ninaweza nikawaza hata yuko mitaa ile ya Nazareti na watoto wezie. Unajua kuna wengine watoto ni watukutu, na Biblia haijasema chochote. Biblia imegusa maeneo machache tu ya Yesu, lakini alikuwa kama mwanadamu wa kawaida. Yaani kama mwanadamu wa kawaida. Maana ndio maana Luka anaandika, naye akaendelea kukua katika kimo, akiwapendeza watu pamoja na Mungu. Kimo maana yake alikuwa anaongezeka mwili kama ambavyo tulivyoongezeka sisi. Akiwapendeza wanadamu, maana yake kijamii akili yake ilikuwa inaendelea kukua. Alikuwa anaongea kitotototo, sasa kiutu uzima uzima, sasa kiutu uzima kabisa. Akimpendeza na Mungu, manake na kiroho alikuwa sawa sawa. Ni mwana maombi, ni msomaji wa neno, kwenye sinagogi anakwenda, kwenye hekalu anaenda, yuko sawa sawa. Alilia machozi, alichoka, alilia, aliomboleza, aliteswa, aliuawa. Huwezi kumuua Mungu. Ndio maana siku ile wanamkamata, akaamua kuwaonyesha kidogo tu, akawauliza swali, mnamtafuta nani? Na wenyewe akajifanya wanalitaja jina la Yesu. Wewe, hii ni moto. Wakasema Yesu wa Nazareti. Aha, Yesu wa Nazareti, hili sio jina la Kihongo, hili ni jina jingine. Akaambia ni mimi. Ile neno ni mimi, sio ni mimi Yesu, manake mimi ndiye muombaji. Jamaa chini jana mweleka. Ndio maana sikia, mbele ya jina la Yesu kansa zinaondoka, kifua kikuu kinaondoka, pumu inaondoka, kisukari kinaondoka, kulogwa kunaondoka, shida zinaondoka, majini yanaondoka, vibwengo vinaondoka kwa jina la Yesu. Nasema vinaondoka kwa jina la Yesu, nasema vinahama. Hata jioni ya leo, huyo aliye Bwana ninamuita kwenye maisha yako, akakufungue, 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 akakusaidie, akakusaidie kwa jina la Yesu. Akawaonyesha. Nikata hadithi hiyo. Yesu kama mwanadamu akafa, na wakasema kabisa tumemmaliza. Ilipofika siku ya tatu, kuonyesha sio mwanadamu wa kawaida, hayuko hata mmoja. Wakashangaa, jamaa huyo, Yesu amefufuka, Yesu yu hai, Yesu anatembea, Yesu anamuona kwa macho. Hata hapa macho yako hayamuone, lakini namuona Yesu kwenye viwanja hivi. Nasema namuona Yesu kwenye viwanja hivi. Nasema namuona Yesu kwenye viwanja hivi. Nasema aliyefufuka namuona. Nasema aliye hai namuona. Nasema mwenye nguvu namuona. Nasema mwenye mamlaka namuona. Vimbe zinaanza kuondoka, mateso yanaanza kuondoka, shida zinaanza kuondoka, matatizo yanaanza kuondoka. Aliye hai yuko hapa. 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 Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Akafufuka. Alikuwa tayari. Aliyekuwa yu namna ya Mungu akajifanya hana utukufu, akawa mnyenyekevu, akawa mtii. Piga kofi, tuambie nani amekupiga. Peleka kwa baraza la Wayahudi. Jamaa ameenda, wanajifanya washindi. Rudisha kwa Herode, anaenda, wanajifanya washindi. Nenda kwa Pilato, anaenda. Rudi tena kwa Herode, nenda kwa Pilato. Pilato kwa shingo upande akasema isiwe shida Wayahudi, naogopa bure mimi nisije nikawakwaza. Kama ni swala la huyu mtu kumuua, basi mimi damu yenu itadaiwa mikononi mwenyewe wenyewe. Waraka huo fanyeni mnaoona wenyewe. Yesu Kristo. Wanashangaa huyo anaambia amani iwe kwenu, amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Sasa naomba nikwambie faida ya shule. Kuna wengine hivyo peke yake. Kuna mmoja namuona juzi juzi kwenye mtandao, yana amenogewa kabisa. Anaambia nyewe warokole nyie wajabu ajabu sana, eti Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe imeandikwa wapi? Yesu mwenyewe akisema Bwana Yesu asifiwe. Nikasema watu wengine hivi wana shida gani? Bwana Yesu bwana alisema shalom, alisema shalom. Sasa shalom ni nini? Shalom ni amani, ni lugha ya watu. Unataka tuende sisi Israeli? Ni kama Waarabu wanavyosema asalamu alaykum. Unataka sisi wote twende Uarabuni? Na sisi tuna Kiswahili chetu ambao ni amani. Sasa amani bila Yesu ipo? Ipo. Ndio maana sikia, wanafunzi wa Yesu, Yesu alipofufuka kwanza wakabadilisha hata kuabudu. Walikuwa wanaabudu siku ya mwisho wa juma, wakaanza kuabudu siku ya kwanza ya juma, wakisema siku hii ni ya Bwana. Bwana asifiwe, Bwana atukuzwe, Bwana ainuliwe, Bwana apewe sifa. Sio tunasalimiana, hatusalimiani sisi. Yani maana yake kabla ya chochote kile tunaanza na Yesu ainuliwe, Yesu atukuzwe. Shalom itakuhusu mwenyewe, maana na kwetu tunasema kamwene, kamwene na kuhusu mwenyewe. Tunasema Yesu atukuzwe. Sema amen, sema amen, sema amen. Aliye hai Yesu akafufuka. Alipofufuka akamaliza. Sasa Paulo anawaambia watu, akaambia huyu Yesu mnamchukulia poa huyu. Mnamuona tu kama manabii wengine, si ndio? Mnamuona kama mitume wengine, si ndio? Mnamuona kama makuhani wenu, si ndio? Mnaona tu kama wale dhabihu za wanyama, si ndio? Sasa sikilizeni, huyu mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, akaona kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho, akajifanya hana utukufu, akatoa mfano wa mwanadamu. Na alipokuwa mwanadamu alikuwa mtiifu. Utiifu ule ulimpeleka mpaka kufa. Alipofuka Mungu akamfufua. Alipomfufua, tangazo likatangazwa lililotoka mbinguni. Mungu akamwadhimisha, maana yake akamtukuza, maana yake akamuinua, maana yake akamweka mahali pa juu, maana yake akasema anastahili. Mungu akamwadhimisha, akamkirimia jina Talo majina yote, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti linapigwa, kila goti linapigwa, kila ulimi unakiri, kila ulimi unakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Bwana. Sema amen. Sema amen. Ibrahim hakuwa na sifa hiyo. Musa hakuwa na sifa hiyo. Ibrahim hajawahi kuwa Mungu, hajawahi kuwa namna ya Mungu. Musa hajawahi kuwa namna ya Mungu. Joshua hajawahi kuwa sawa sawa na Mungu. Lakini jina la Yesu, nasema jina la Yesu, nasema jina la Yesu, nasema jina la Yesu. Ndio maana shetani ni mjanja, amekamata mpaka wahubiri wakubwa wakubwa, hawataki kumsema sema Yesu, wameleta vitu vinavyosindikiza sindikiza. Nataka nikwambie, Yesu atabaki kuwa Yesu. Yesu atabaki kutangazwa Yesu. Yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana. Yeye anaokoa, yeye anasamehe, yeye anabadilisha, yeye ni Mwokozi. Alikufa kwa ajili yako, aliteswa kwa ajili yako, alifufuka kwa ajili yako. Mwanadamu, Yesu muamini. Mwanadamu, Yesu muamini. Yesu mpokee, Yesu mkubali. Uzima wa kweli uko kwa Yesu aliye hai. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Yesu alitolewa kwa ajili ya maisha yako. Yesu alitolewa kwa ajili ya dhambi zako. Yesu alitolewa aweze kukusamehe. Yesu alitolewa aweze kukuokoa. Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine tulilopewa chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwalo. Tumepewa jina moja, tumepewa jina la Yesu, tumepewa jina la Yesu. Yeye ndiye Bwana, yeye ndiye Mwokozi, yeye anasamehe, yeye anaponya magonjwa. Na jioni ya leo amenihakikishia wenye mapepo yatatoka, amenihakikishia wenye magonjwa wanapona, amenihakikishia wenye mateso yanaondoka, amenihakikishia Yesu anakwenda kutengeneza historia mpya ya maisha yako. Naomba sogea hapa mbele tuombe. Alikuwa hiyo namna ya Mungu, akaona kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho. Alipoyaona mateso yako akajifanya hana utukufu. Alipoona shida yako akawa mfano wa mwanadamu. Alipoona dhambi zako, alipoona magonjwa yako, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Maana yake akakubali kufa. Alikufa kwa ajili yako, aliteseka kwa ajili yako, alitolewa kwa ajili yako. Jioni ya leo anasema, mwanangu, nasimama mlangoni ninabisha. Mwanangu, nasimama mlangoni ninabisha. Mtu akisikia sauti yangu, nitaingia ndani mwake, nitafanya makao ndani mwake, nitakaa naye. Huyu aliye Bwana, huyu aliyefufuka, huyu aliyekirimiwa jina lipitalo majina yote, huyu Bwana, huyu Yawe, huyu Yehova, huyu Adonai, Yesu Kristo, Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Mizigo yako inakwenda kutolewa jioni ya leo.
Anachokitaka kwako ni kumwamini, ni kumkubali, ni kumpokea, ni kumfanya Bwana, ni kusalenda kwake, ni kwenda kwa Yesu. Jioni ya leo, jioni ya leo, mwamini Yesu. Jioni ya leo, mwamini Yesu Kristo aliye Bwana jioni ya leo. Ukiwa umetulia, funika macho yako jioni ya leo, unasema mchungaji, ninamtaka Yesu. Mkono wako mmoja ukae kifuani, mkono wako mmoja uinuliwe juu. Mchungaji, mhubiri, namtaka huyo Yesu uliyemsema. Funika macho yako, afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, wa maisha yangu, wa maisha yangu, wa maisha yangu, wa maisha yangu. Nyosha tu mkono wako, nataka niuombee mkono huo katika jina la Yesu. Wewe simama naye tu karibu, simama naye karibu. Na watoto wangu nataka niwaombee leo, nataka niwaombee leo. Wewe uliyenyosha mkono, nataka nikuombee. Bwana Yesu, tazama mkono huo. Bwana Yesu, tazama mkono huo umeinuliwa juu kwako, ikiwa ni ishara ya kukubali kwako. Naomba ubarikiwe. Ni furaha kule mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu. Najua sherehe inaandaliwa mbinguni, malaika wanajiandaa kushangilia kwa ajili ya mwanamke huyu na binti huyu. Ninaomba rafiki yangu uliyenyoosha mkono pamoja na mhudumu, naomba tusogee aliposimama huyu mzee hapa. Naomba uniletee aliposimama huyu mzee, njoo naye, mlete huyo mama, mlete huyo mama. Mhudumu, fungua tu macho yako, njoo hapa, njoo hapa. Fungua macho yako, fungua macho yako, msaidie wewe uliyenyoosha mkono hapo. Fungua macho yako, huyo ni mtiifu bado. Fungua macho yako, njoo naye hapa. Msogeze hapo, msogeze hapa, msogeze hapo. Wakati wale wahudumu wanaohusiana na watoto, naomba na watoto tuwapange vizuri hapo, mstari wa pili hapo. Tutawaombea watoto, tutawaombea. Na leo ni kindumbwe ndumbwe, nataka niwaambie, sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na mimi nimelikubali, kwa kuwa limefunua maisha yangu na kujionyesha mimi ni mwenye dhambi.
Ee Bwana Yesu, nimelisikia neno lako Na mimi nimelikubali. Kujionyesha mimi ni mwenye dhambi.
Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka.
Naomba unisamehe
Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu. Kuna mmoja hasemi hapo, na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Jioni ya leo nifanye mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Mimi ni mtoto wa Mungu. Hebu naomba wasogee kidogo, hatua kama moja tu, wasogee mbele kidogo tu. Ehe. Hapo hapo, hapo hapo. Nataka naomba nipate watu watakaosimama mbele ya watu hawa wakiongozwa na mchungaji wetu. Wakati mwalimu wa watoto unanipangia watoto hao vizuri, nikimaliza tu hawa na waanza kuwaombea na watoto. Naanza kuwaombea na watoto hata wa mgongoni nitawaombea. Shetani ni mbaya. Sasa hivi watoto wanafundishwa uchawi wakiwa wadogo. Wewe unalala naye, kumbe anachukuliwa anafundishwa uchawi. Tumekamata watoto wadogo ni wachawi, ni washirikina, lakini ni mtoto ambaye unalala naye. Wanaweweseka mambo ya ajabu ajabu, wanakutana na vitu vya ajabu mashuleni.